Kilio, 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 kilio cha baba yako, kilio chanikumbusha ukiwa, kilio ni mle baba yako, kilio, kilio cha baba yako, kilio nioneeni huruma, analia. Anakwambia ni Muumini Mjuma huyo, anakwambia kilio cha babake chamkumbusha ukiwa. Ndio hivyo tena. Wameangushwa. Ni kilio kikubwa na huu ni msiba mkubwa majimboni. Mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni mjadala magazetini na jina langu naitwa Francis Godwin. Awali ya yote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama asubuhi ya leo. Hebu fikiri, mimi na wewe tu wazima asubuhi hii, wangapi ambao hawajapata kuweza kuiona asubuhi hii? Ni kwa neema tu tupo hapa, hatuna budi kumshukuru Mungu. Mtazamaji, karibu katika kipindi hiki cha mjadala magazetini, na tutakwenda kuweza kukuletea habari mbalimbali zilizoandikwa katika magazeti ya leo, ikiwa ni Julai 21 siku ya Jumanne 2020. Na habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti ya leo ni kuhusiana na swala zima la mchakato wa kura za maoni ndani ya chama zinazoendelea. Wapo wanaolia na wapo wanaocheka na wapo wanaonuna. Nikianza na gazeti la Mwananchi Majira, gazeti hili la kila siku, ili habari kubwa katika gazeti hili ni inayosema vigogo wa CCM chali ubunge kura za maoni. Anasema viongozi walioacha uteuzi wakimbilia majimboni hoi, wabunge waliomaliza muda wao waonja joto la jiwe, sura mpya za ibuka na ushindi mnono. Sura mpya za ibuka na ushindi mnono. Hapa habari katika picha, kuna picha ya Sophia Mjema, huyu alikuwa DC wa Ilala na idadi ya kura ambazo amezipata, lakini pia yupo Luhaga Mpina Kisasa huyu, na picha nyingine ni hii inayosema Tulia Ackson Mbeya mjini, lakini picha nyingine ni Paul Makonda Kigamboni, amepata kura 122, ameshika nafasi ya pili, wakati Tulia Ackson yeye akiweza kuongoza pale Mbeya. Wengine ni Abasi Tarimba Kinondoni ameongoza, lakini wengine ni Aggrey Mwanri Sia ameshika nafasi ya pili, na mwingine ni Profesa Joyce Ndalichako ameongoza naye, lakini Godwin Mollel amepata kura 58 pale Sia, na wengine ni Musa Zungu na wengine wengi, yupo Nape pia hapa, ambao Nape pia ambaye Nape ameongoza. Huyu Musa Zungu naye kaongoza, lakini wapo hii ni gazeti la Majira ambayo imekuja na habari hiyo. Lakini pia habari nyingine inasema paukwa pakawa, wagombea 10,321 waanza kupukutika. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni inasema Kiboya, wagombea waliovunja kanuni hawapaswi kupewa nafasi. Na habari nyingine, Magufuli afichua siri nzito ya uteuzi wake, na watu zaidi ya 700,000 waambukizwa korona huko Afrika ya Kusini. Hili ni gazeti la Majira. Kwa upande wake gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele inasema mchujo wa kihistoria. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele, lakini habari nyingine inasema ujumbe mzito wa JPM kwa wateule wapya. Na habari nyingine katika gazeti hili ni kina Justina Biteko wang'ala maoni, Makonda wa pili Kigamboni. Hii ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Kwa upande wake gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele inasema kishindo CCM ni cha vigogo kuanguka, kushindwa Kushinda kura za maoni. Ndungulila ambwaga Makonda Kigamboni, na waliohamia kutoka upinzani wa achwa hoi. Na yani wale ambao walihamia kutoka upinzani kwenda CCM na amerudi kugombea, kwamba hali imekuwa si hali huko nako ni taban. Nafikiri safari ya kurudi tena upinzani imekaribia. Habari nyingine inasema wafanyakazi kufaidi nafuu kodi ya mshahara kuanzia mwezi huu. Na habari nyingine katika gazeti hii anakuambia nani nani uchaguzi wa urais wa muungano. Ni habari ambayo imekuwa ikiendelea hii, na tafuta gazeti la Mwananchi. Kwa upande wake gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa kipaumbele inasema vigogo wang'ara kura za maoni ubunge CCM. Na anasema wasanii wanahabari waambulia kiduchu, vituko vya tawala kila kona. Magufuli asisitiza uwazi, Kilolo wachelewesha kuanza uchaguzi kisa hii gazeti ya Nipashe linaandika, lakini ahukumiwa kufungwa maisha kwa kubaka mtoto wa miaka mitano mfululizo. Na habari nyingine ni inasema, na kuna picha hapa walioshinda na walioshindwa ubunge, kura za maoni hapa wametoa picha zao. Lakini habari nyingine katika gazeti hili inasema JPM asema Tanzania ipo shwari, watalii wamiminika. Sante baba. Tanzania ipo shwari, watalii wamiminika. Karibuni sana watalii Tanzania, mambo ni shwari, mambo ni moto moto. Lakini kwa upande wake gazeti la Mtanzania anakuambia ni kimbunga, Bashe Ndalichako Lukuvi wapata kula za heshima. Dr. Ndungulile, Tarimba, Mtemvu wapita kwa kishindo, Makonda, Kigoda, Mtulia, Dr. Kimei kula hazijatosha. Lini zitatosha jamani? Makonda, Kigoda, Tulia, Kimei. Haya. Lakini kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha Bashe, inamuonyesha Dr. Tulia, inamuonyesha Profesa Ndalichako, inamuonyesha Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi kutoka Isimani pale. Nilifurahi sana jana pale akiwa pale. Kama anateleza tu. Lakini pia wapo walioshindwa huku, namuona mzee Baba Makonda na wengine ambao wapo upande huu ambao wameshindwa. Sitaki kuweza kuwasoma sana walioshindwa, anakuambia. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania, habari nyingine ni inasema Magufuli afurahishwa na wingi wa wagombea CCM. Hili ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti la Tanzanite habari kubwa ni inasema JPM baba wa demokrasia. Habari nyingine Mwinyi atikisa ngome ya Maalim Seif. Na habari nyingine katika gazeti hili la Tanzanite, Majaliwa ulinzi wa nchi ni kwa Watanzania wote. Lakini pia habari nyingine inasema waliopenya tatu bora ubunge CCM. Hili gazeti limeandika, gazeti la Tanzanite. Gazeti la Fahari Yetu, habari kubwa ni inasema CCM yavuna zaidi ya shilingi bilioni 1 ni kwa watiania ubunge. Lakini pia rais ataka uchaguzi uwe wa wazi, na huu ndio uchaguzi umekuwa wa wazi kweli kweli, demokrasia imekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia washindi tatu bora ubunge CCM. Na habari nyingine inasema JPM tupo salama, watalii wa miminika. Hili ni gazeti la Fahari Yetu. Gazeti la Jiji ambalo nakwenda kutuhitimishia ni inasema wagombea CCM 2020 haijapata kutokea. Nahitaji uwazi, JPM asema. Utawala wake wavunja rekodi, watiania CCM ubunge uwakilishi Zanzibar wafikia 10,367. Awapisha wateule asisitiza, awaapisha wateule asisitiza wakatatue kero za wananchi. Habari nyingine, vigogo chali kula za maoni CCM. Hili ni gazeti la Jiji. Lakini kwa upande wa michezo, gazeti la Bingwa linaandikwa Morrison Angala Watatu Simba. Na habari nyingine ni hii ambayo inasema Yanga mnataka la Yanga mnataka raha, msikieni bosi wenu. Hii ni gazeti la Bingwa. Kwa upande wake gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema Simba yafyeka nyota watano, 7 Matola meneja nao bye bye. Na habari nyingine ni inasema kama zali tena Yanga kimataifa. Kama zali tena Yanga kimataifa. Mtazamaji, kwamba haya ndio magazeti ya leo ambayo tumekwenda kuweza kukusomea. Lakini matokeo ya kura za maoni, matokeo ya kura za maoni tumeendelea kuyapata hapa, na jimbo miongoni ambayo majimbo yalikuwa ya mwisho kabisa ambayo uchaguzi umekwenda kufanyika usiku huu na sisi tulikuwa tukisubiria hapa ni pamoja na jimbo la Kilolo. Jimbo la Kilolo matokeo tunayo haya hapa, matokeo yamekwisha tufikia na yametufikia muda wa saa 10, saa 10 usiku. Na matokeo haya ni kwamba nimechukua watu takribani saba kushuka chini kwa sababu alikuwa zaidi ya watu 30. Na matokeo haya Askofu Owdenburg Moses Mdegela amepata kura 33, Danford Mbilinyi amepata kura 35, Venance Mwamoto ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Kilolo amepata kura 47, Mtatifikolo Paulo amepata kura 55, Kipati Festo amepata kura 58, Peter Msola amepata kura 58 pia. Bryson Kikoti amepata kura 180 na Nyamoga Lazaro Justin amepata kura 209. Kwa hivi kama labda ingelikuwa matokeo ndio rasmi, yani matokeo haya ndio hayo, hawa walioongoza, basi tunaanza tukianza walioongoza kwamba ni Lazaro Nyamoga ambaye amepata kura 209 akifuatiwa na Bryson Kikoti ambaye amepata kura 180. Huyu Bryson Kikoti kabla ya kuweza kurejea CCM alikuwepo kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndiye alikuwa mgombea ubunge uchaguzi ule uliopita. Amepata kura 180. Na aliye Peter Msola aliyepokea ubunge na Mwamoto amechukua nafasi ya tatu kwa kura 58. Lakini Kipati Festo amechukua nafasi ya 4 kwa kupata kura 58 pia. Ina maana Peter Msola na Kipati Festo wameweza kugongana kwa kura, kwa maana wote wamepata kura 58. Na Mtatifikolo Paulo yeye amepata kura 55. Ina maana kama unapanga kimatokeo basi Mtatifikolo Paulo atachukua nafasi kama ya 4 na Mwamoto atachukua, Venance Mwamoto aliyepata kura 47 atachukua nafasi ya 5, wakati Danford Mbilinyi atachukua nafasi ya 6, Mdegela atachukua nafasi ya 7. Haya ni matokeo ambayo ni kwa mujibu wa wao CCM ambao sisi yameweza kutufikia hapa. Mtazamaji, hadi kufikia hapa upande wa magazeti hatuna la zaidi, lakini ikumbukwe tu kwamba jimbo la Kalenga katika mkoa wa Iringa ndio jimbo ambalo limesalia, ambapo uchaguzi wake unafanyika hii leo, ambapo jimbo la Kalenga ndio jimbo pekee katika mkoa wa Iringa lenye lililokuwa na wagombea wengi zaidi, wagombea 68. Na kila laheri yeyote ambaye atakwenda kuweza kuchaguliwa. Lakini hadi hivi sasa katika mkoa wa Iringa tu pekee wabunge tayari wawili wamekwisha angushwa katika kura za maoni, akiwemo bwana aliyekuwa mbunge wa Mufindi Kusini Bwana Mendrad Kigola ambaye yeye ameweza kuambulia kura 8 tu na ameweza kushinda bwana Lianzile. Lakini pale Mafinga mji ameweza kurejea Bwana Cosato Chumi, na pale Mufindi Kaskazini ameweza kurejea Mahmudu Mgimwa. Lakini kwa upande wa Iringa mjini ameweza kuongoza kula Dr. Jessica Msambatavangu akifuatiwa na Bwana Nguvu Edward Chengula. Lakini Isimani kule ameweza kugaragaza, kwa sababu ule si uchaguzi bali ni mafuriko. Wewe mtu ampata kula 447 huko, alafu mtu aliyefuata ambaye amemfuata ampata kula 16. Lukuvi ameweza kushinda kwa kula zaidi ya 400, yani zaidi ya 90% ameweza kuibuka na ushindi, kama ni walikuwa wanamsindikiza hivi. Kwa hivi kwa mkoa wa Iringa kwa ujumla kwamba ni majimbo mawili tu ambayo hadi hivi sasa, hadi hivi leo, ambayo yamefanya uchaguzi, wabunge wake wawili wameanguka kwenye kura za maoni. Kwa upande wa Kilolo, kwa upande wa Ludewa ambaye amepata kuweza kushinda kwa kishindo ama amepata kuweza kuongoza kwa kishindo ni bwana Joseph Kamonga, hongera sana. Na pale Makambako ni bwana Deo Sanga ambaye alikuwa mbunge wa jimbo hilo. Lakini ni wa, kule Mbeya pia hali si shwari katika jimbo la Kyela, bwana aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Harrison Mwakyembe, waziri pekee katika serikali, ni miongoni mwa mawaziri katika serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kuweza kugaragazwa pabaya. Baba ndio hivyo tena kaondolewa, lakini matokeo zaidi mtaendelea kuweza kuyapata. Mtazamaji wa Matukio Daima TV, kwamba kipindi ni mjadala magazetini, na hadi kufikia hapa kwamba tunakwenda kuhitimisha kwa siku ya leo. Niweze kushukuru wewe ambao umeweza kuungana nasi na unaendelea kuungana na Matukio Daima kufanya ndio chombo chako cha kuweza kupata taarifa mbalimbali. Asante na kwaheri. Mimi naitwa Francis Godwin.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.